Labda niseme kidogo, nilipotembelea hapo, najua sisi viongozi wa awamu ya tano tumekuwa tukisemwa sana tunatumia media. Ni kweli nilikuja hapa na media. Mtu angeweza kusema ni kitu kidogo, labda nilikikuza sana. Nilipokuja hapa nikakagua hii nyumba ilikuwa katika hali mbaya sana, na wale media walirusha kwenye vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais kumbe alikuwa kwenye television, akaniona nipo kwenye hii nyumba, immediately akanipigia simu. Kunipigia simu akaniambia, hiyo nyumba iko wapi? Iko Magomeni, ni ya serikali. Nikamwambia ndio, ni kituo cha kwetu, iliuzwa kwa mtu binafsi, baadaye ikanunuliwa na Tukta, baadaye ikarudishwa serikalini, na leo nimeenda kuitembelea ili tuone kama tunaweza tukafanya kitu pale. Akasema sasa hii nyumba mbona iko katika hali hiyo, tunafanyaje? Nikamwambia tayari nimewaelekeza katibu mkuu awasiliane na taasisi zilizo chini ya wizara yetu iweze kufanyiwa ukarabati iwe ya kisasa zaidi. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, mimi nimewahi kutembelea pale Afrika Kusini, mitaa ya Soweto, nikaiona nyumba aliyokuwa akiishi Nelson Mandela marehemu. Ni kanyumba kadogo kadogo, hii kubwa sana na nzuri zaidi pengine. Kale kanyumba alichokuwa anakaa Mzee Mandela ni kadogo sana. Lakini ili uingie kwenye kale kajumba ni lazima upange foleni. Watu kutoka kona mbalimbali za dunia wanaenda pale kutembelea ile nyumba. Ni kivutio kikubwa sana cha utalii. Watu wanalia, unaona watu pale wanafuatilia historia ya ukombozi wa nchi ya Afrika ya Kusini, wanatoa machozi, wengine walipoteza ndugu zao, wengine zile historia tu zilizowekwa pale kwenye mabango mbalimbali, mtu akisoma anaguswa, anatoa machozi. Akasema sasa mbona Mwalimu amefanya mambo makubwa sana, sio tu kwa Tanzania na hata kwa nchi nyingine. Kwa nini sisi hatuna hata sehemu moja hivi kubwa nzuri ambayo watu kutoka sehemu mbalimbali wanakimbia kwenda kuitazama na kujifunza mambo hayo? Na nikamwambia nimeona sasa na sisi tufanye kitu kwenye hii nyumba ili tuweze kumtangaza zaidi Mwalimu, kutangaza kazi zake, lakini pia kumwenzi na kumpa heshima anayostahili kwa sisi, kwa vizazi vyetu, lakini pia hata kwa watu wa nchi nyingine ambao watapata fursa ya kutembelea nchi yetu. Akasema hebu endelea na huo mkakati, mkikwama uniambie. Kwa hivyo bahati nzuri hatukukwama, na leo nimefarijika kuona kwamba tumefikia hatua ya kuzindua nyumba ambayo imefanyiwa ukarabati na TANAPA. Na Mheshimiwa Rais akatuongezea na majukumu ya kule Mikindani, pia kule kuna nyumba alikuwa akifikia, kuna nyumba iko Tabora. Akatuambia zote hizi tuzifuatilie, tujue tunaweza kufanya nini kwenye nyumba zote hizi ili kuzihifadhi. Na tunaendelea na hilo zoezi la kufuatilia.